Kambi ya matibabu kaunti ya Kisii ambayo inalenga kuwahudumia watu wa matatu, vijana mtaani na wale ambao wameathirika vibaya na matumizi ya dawa za kulevya. Kundi hili litapokea matibabu kwa siku 2 bila malipo. Gavana wa Kisii Simba Arati, ambaye alihudhuria uzinduzi huo, amepongeza Bi Dorcas kwa uamuzi wa kusaidia waraibu kurekebisha tabia na kupiga hatua kimaisha.
Driver, conductors na Kamagera, hata nyinyi ni watoto wangu. Unajua hawa watu hawajaelewa. 95% ya wale watu wamekuja hapa wameingia matatu au wamebebwa na bodaboda. Kweli si kweli? Kweli wewe unaweza kuamini mtu bure awe ndiye anakubeba? Hawa watu ni watu wa dhamana sana. They are very important people. Kutoka asubuhi mpaka saa 6 za usiku, saa 10 za usiku, hawa watu wanafanya kazi. We must respect and honor them. Mimi nikiwaangalia, mimi naona ni watu wa muhimu sana kwa uchumi wetu, na tutaendelea, tutakuwa pamoja, nione vile mkitibiwa, na ninawauliza tafadhali, hii mambo ya pombe na bangi na hizi madawa, kama mtakubali muachane nayo, kwa sababu munabeba watu wengi sana kwa hizo magari mko nazo, na kama huwezi kuona uko juu hai riri ha? Alafu watu umebeba 20, 100 na wako wewe ndio driver wao, na wewe ni baba wa mtu na ni bwana wa mtu. Hawa watu wote mkipata accident, niambie hiyo machozi yote ni ya nini?
Daktari Rigathi kwa kutoa shukrani zangu kubwa kwa sababu ulinipigia simu ukiniambia unakuja Kisii, nami nilikuwa na shughuli zingine, nikasema as long as you are coming to Kisii, kwa sababu wewe ni mama na una take care of the child boy na mimi ni child what boy, nikasema lazima nije kwa ghafla yako. Najua ulinipigia wiki ile, kwa hivyo ukaniuliza governor, nataka kuja tafuta madaktari. Umeona daktari wako, nashukuru kwa sababu ya kuleta madawa kuja kushughulikia watu.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Joe Omido ametoa amri ya kukamatwa kwa washukiwa